Wafungwa wengi nchini wanapotoka gerezani hujikuta katika njia panda na kushindwa kujikwamua kimaisha kutokana na kukosa uungwaji mkono kutoka kwa jamii. Hali hii imesababisha baadhi yao kurejelea uhalifu na kurejea gerezani. Hakimu wa Busia Pheobe Kulecho, hata hivyo, amesema wakati umewadia kwa jamii kukumbatia watu waliorekebisha tabia kutoka gerezani.
Hakimu katika mahakama ya Busia Pheobe Kulecho, mkuu wa gereza la Korinda kitengo cha wanawake Justina Mwang'ombe na afisa mkuu katika idara ya elimu kaunti ya Busia kitengo cha vyuo vya anuai Daniel Mugoria wamekariri kuwa njia pekee ya kusaidia kupunguza visa vya utovu wa usalama na nidhamu ni kuwawezesha wenyeji kuwa na ujuzi mbalimbali na nafasi ya kujiajiri.
And my experience is that there's a direct correlation between crime and stable families. You see, once you transform families, the families are stable, even the crime rate will go low. Which brings me to the final bit. As parents, we need to be intentional in our parenting. My experience is that most of the offenders are actually people from broken homes, from just something is not functioning somewhere. So as parents, we need to be purposeful. Let's parent intentionally.
They date back to their childhood experiences, which affect their mental health, and then they find themselves into crime when they are over 18 years, and that is the time now they are brought to us as adult offenders, and we are actually asked to rehabilitate them. So as the Correctional Service, what we do basically is that we look at these pathways. And today, the pathway that we are trying to handle in our reintegration program today during the International Justice Day is the economic empowerment of women.
Kutokana na hayo, gereza la Korinda mjini Busia kwa ushirikiano na mashirika kadhaa limekuwa likiendeleza mafunzo mbalimbali kwa wafungwa wa kike ikiwemo kupitia mtandao.
Kitu ambayo inaleta shida katika kuendesha justice katika society yetu ni kukosa kukuwa na skills ama maarifa. Sisi kama county pia tungependa kusema tuko na nafasi katika vyuo zetu za Nuai ambazo serikali ya Mheshimiwa Ojaamong ametoa fedha pamoja na serikali kuu ya Mheshimiwa Kenyatta wametoa fedha katika shule za Nuai, ile ambayo wale wanaweza kufika katika shule za Nuai wanaweza kupata mafunzo, wanaweza kusomeshwa na kupata vyeti ambayo itawasaidia katika maisha ya baadaye.
Katika sherehe hii, wafungwa 15 wakiwemo wale ambao wamekamilisha kifungo chao au kuhudumia kifungo cha nje wamepata vifaa vya kuwasaidia kuanzisha kazi na kujitegemea maishani. Aidha, gereza hilo limeanzisha mpango wa kushirikiana na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kufuatilia wafungwa ambao wamewachiliwa huru ili kuwapa ushauri na kuwatia moyo, mbali na serikali ya kaunti ya Busia kuwapa nafasi ya kujifunza ujuzi na kujiendeleza. Akizungumza kwa niaba ya wafungwa ambao wamewachiliwa huru au kuhudumu kifungo cha nje na wamenufaika na vifaa hivyo, Christine Awor ameusifu mpango huo ambao umemwezesha kuwa na mahali pa kuanzia maisha na kutangamana na jamii tena.
Mi nimekaa hapa hii miaka yote, nimejifunza cherehani za kushona nguo, nimejifunza kushona sweta, nimejifunza mats.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Busia.